Love. God is love. Bwana asifiwe. Unajua Mungu anakupenda. Ukianza mwanzo mpaka mwisho wa Biblia, Genesis to Revelation, Biblia inaongea kuhusu upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Haleluya. Hata akamtoa mwana wake wa pekee ili aje akukomboe. Haleluya. Alikuumba katika Genesis, akaambia mwanawe na Roho Mtakatifu, let us make, they made. Haleluya. Lakini mwanadamu akakuwa disobedient to God, akadanganywa na yule mwovu shetani, akatenda kinyume na Mungu. Haleluya. Dhambi ikaingia katika ulimwengu kupitia mtu mmoja ambaye ni Adamu. Haleluya. Dhambi iliingia kwa ulimwengu kupitia Adamu. Hakuna aliye mtakatifu, hata huyu mtoto mdogo saa hii ni mwenye dhambi. Haleluya. Kwa sababu alizaliwa na mwanadamu. Haleluya. Unaona hizi laana za ukoo zinatuandama. Recessive genes zinatoka kwa Adamu. Haleluya. Lakini kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, kama vile dhambi iliingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja ambaye ni Adamu, Mungu akatoa dhambi ulimwenguni kupitia mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Mimi neno hili huniponya kila mara. Siku moja ukajua tu ndani ya neno kuna uponyaji. Ikiwa hili neno hutalifanya kioo, bali ulitumie katika maisha yako. Haleluya. Ulitumie. Mimi huwa nikiwa mgonjwa naambia Mungu, kama vile dhambi iliingia ulimwenguni kupitia Adamu, ugonjwa ukaingia. Haleluya. Maana dhambi inaleta ugonjwa, dhambi inaleta umaskini, dhambi inaleta maafa, inaleta ukosefu wa amani. Haleluya. Hivyo hivyo ndio ulimtuma Yesu Kristo akaiondoa. Yesu akawa Panadol for the headache. Haleluya. Yaani ukiumwa na kichwa unameza Panadol inaenda kwa tumbo, lakini kichwa ndio inapoa. Haleluya. Hebu kunywa damu ya Yesu Kristo upone. Amen. Kwa imani unasema kama vile naweza meza hii tembe ikaingia ndani yangu nikapata uzima, hivyo hivyo Yesu Kristo naamini kwako wewe ni daktari wa madaktari. Mimi nakunywa damu yako, ichanganye na damu yangu, iingie into the veins. Haleluya. Ikanyime shetani, maana unapoumwa na mwili, shetani huwa ndio ameketi pale. Haleluya. Sio mwili unauma. Kwa nini mwili usiume wote? Haleluya. Kwa nini nafsi isiume? Maana shetani hakuruhusiwa kuguza nafsi. Haleluya. Kwa hivyo unapoumwa, shetani huwa ameingia katika viungo vyako vya mwili. Ukiamini ya kwamba Yesu Kristo ulikufa ni kwa ajili ya magonjwa, pale Kalvari wewe ulisema yote yamekwisha. Haleluya. Hata mimi leo hapa niko hapa mwanao naumwa. Changanya damu yako na damu yangu ili shetani akanyimwe nafasi. Kwa imani na kuhakikishia utapona. Amen. Kwa hivyo siku ya leo ningependa kuzungumzia upendo, but the power of love. Nguvu zilizomo katika upendo, kama vile unasema the power of prayer. Hallelujah. Je, kwanza tusemeje? Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuadhibisha watu, kwa kuwaongoza, kwa kuwarekebisha makosa yao. Haleluya. Kwa hivyo neno lolote nitakalosoma hapa, ujue lina pumzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Haleluya. Tumekubaliana? Amen.
Amen.
Tunaenda kujifundisha, maana naona niko na 30 minutes. But I know, mimi nasema mambo yote yanatendeka kwa wema. Haleluya. Mambo yote yanatendeka kwa nini? Kwa wema. Hata ndugu ungeimba mpaka zibaki dakika 5, lile kusudi la Mungu litatimia. Haleluya. Ninaweza ongea yote, lakini kusudi la Mungu lilikuwa moja tu na linatimia. Mmoja ananyakua, inapandwa katika udongo mtulivu, inamea, inazaa matunda. Matunda si matunda tu, inazaa sana. Amen. Yesu Kristo anasema mzae sana. Kwa nini mzae sana? Mpaka muwe mnasaidia wenzenu. Haleluya. Unajua hii Biblia inasema sitakopa nitakopesha. Haleluya. Biblia hii pia inasema, haleluya, nitasaidia maskini. Je, utasaidiaje kama hauna? Haleluya. Ndipo Yesu anasema ukikaa ndani yangu. Unajua mimi Yohana 15 ananipa revelation every day tofauti. Leo nikisoma nisikia nikisema ikiwa Yesu ni mzabibu Nami ni matawi, Mungu ni mkulima. Bila zabibu hakuna matawi. Bila matawi hakuna zabibu. Mimi ni Yesu na Yesu ni mimi. Haleluya. Amen. Nikapata revelation. Mimi niko kama Yesu Kristo. Maana mkulima kama hana zabibu analima nini? Haleluya. Na kama zabibu iko tu na haina matawi imekufa. Haleluya. Na je, matawi bila zabibu hakuna. Sasa ukichukua hiyo unasema mimi ni Yesu, Yesu ni mimi, Yesu ni Mungu, mimi ni Yesu, mimi ni Mungu. Haleluya. That's why you have the power in your tongue, in the spoken word. Hallelujah. Ukisema kitu kinatimia kwa sababu gani? Uko Mungu. Kwa sababu Mungu si pale nini alisema, aliambia mwanadamu atiishi ulimwengu. Hallelujah. Sasa wewe ukisema ukitiisha inatendeka. Ukitiisha mabaya yanatendeka mabaya. Ukitiisha mema yanatendeka mema. Hallelujah. Hata Biblia inasema as the man thinks so he is. Amen. Sasa wewe ujue tu vile unafikiria wewe uko hivyo. Kama wafikiria dhambi, wewe ni mwenye dhambi. Kama wafikiria kutenda mema, wewe ni mtakatifu. Amen. Kwa hivyo tunaenda kujifunza about the power of love. Nilipata fungu moja katika Biblia hii ambalo limefurahisha sana kuhusu upendo. Nataka pia nani msikilize kidogo. Haleluya. Ni kitabu ambacho kwa mara nyingi watu huwa wakisomi. Kinaitwa Wimbo Ulio Bora, Songs of Solomon. Haleluya. Lakini mimi siku moja nilisema nataka kujua hii kitabu kinasema nini. Nikachukua muda wangu nikasoma jioni asubuhi, jioni asubuhi mpaka nikaja nikakimaliza. Haleluya. Lakini nikapata kitu kimoja, kuna vitu nilipata kadha wa kadha. Lakini kwa vile nafundisha the power of love, nachukua kimoja huko. Haleluya. Wimbo Ulio Bora mlango wa 6. Mlango wa 8 mstari wa 6. Biblia yangu inasema, nitie kama muhuri moyoni mwako. Haleluya. Huyu ni mwanamke alikuwa anaongea. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Haleluya. Sasa hapa ndio nilitoa the power of love. Upendo una nguvu kama mauti na wivu ni mkali kama ahera. Haleluya. Na miale yake mwako wake ni mwako wa moto, na miale yake ni miale ya Yahu. Haleluya. 7. Maji mengi hayawezi kuuzima upendo, wala mito haiwezi kuuzimisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumba yake, angedharauliwa kabisa. Haleluya. The power of love. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaongea, tuwape muda. Mimi huwa ni mwalimu na mwalimu obviously ni mkali. Sipendi movements. Mtoto yoyote aketi chini atulie, si kuwapa masharti yangu. Sipendi movements, sipendi watu waongee. Haleluya. Kwa sababu hata mtu angekuja hapa ndiye anaongea, kila mtu angekuwa makini anasema nini. Haleluya. Je, mtu wako ambaye ni Yesu Kristo, mbona usimsikilize? Unajua ninapoongea hapa si mimi tena. Ni neno linaongea, na neno nasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, na hili neno lilikuwa ni Mungu. Of which hii neno nasoma ni Mungu. Haleluya. Kwa hivyo hapa Solomoni akasema ya kwamba hakuna maji yanaweza kuzimisha upendo. Haleluya. Hakuna chochote. Na Paulo naye akasema ya kwamba, Paulo naye akasema kuhusu huo upendo. Haleluya. Paulo naye akasema katika Warumi 8, Warumi 8, mwenye anapata anaweza nisaidia kusoma Warumi 8:37 to 39. Romans chapter 8 verse 7 nitasoma.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yaliyotakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu. Haleluya. Huyu ndio Paulo anasema. Yaani hata mauti, hata ukifa bado Mungu anakupenda. Haleluya. Unajua siongei kuhusu kifo cha physical, naongea kile kifo cha spiritual death. Bwana asifiwe. Ukiwa umeokoka na ukaacha wokovu ukaenda kwingine kwa njia zako, wewe umekufa. Lakini hata ukiwa kule bado Mungu anakupenda. Haleluya. Ambao upendo katika Mungu ni uko strong sana. Kama vile ule wimbo ulio bora unasema hata maji mengi ukimwagilia upendo hauwezi enda. Haleluya. Si hata nyinyi vijana mnajua ukipenda mtu hata kunyesha wewe uko tu kwa nini? Kwa baridi unamsubiri. Haleluya. Hata mzazi wako anakuambia mimi ukioa msichana sikutaki, utamuoa. Haleluya. Bwana asifiwe. You define your parents because of love. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Paulo anasema hakuna kinachoweza kutenganisha mwanadamu na Mungu. Bwana asifiwe. Je, mimi sitaki kuongelea upendo wa Mungu kwetu, maana wautambua, hata alimfufua Lazaro wamjua. Haleluya. Aliwaponya viwete unajua. Hata wewe unajua mahali alikutoa. Haleluya. Na kama hujatoka kwa jina la Yesu Kristo leo utoke. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kuongelea kuhusu upendo wako kwa Yesu Kristo. Maana hapa ndio shida iko. Haleluya. Unajua hata hao waimbaji wakiimba kwa upendo, yani you love with passion, huo wimbo unaguza watu. Haleluya. Lakini ukiimba kwa sababu wewe umejua kuimba, unasema mimi hapa nisipoimba hakuna mtu mwingine anaimba. Wewe waimba wajisikia unaimba vizuri, lakini huku hakuna mtu anaguzika na huo wimbo. Haleluya. Maana hata ibada nyingi ziko katika uimbaji. Bwana asifiwe. Mimi niliwaambia muda wangu wote na sipendi kuimba, mimi si mwimbaji. Lakini hizi nyimbo za tenzi, hizi vitabu hizi zote naweza ziimba zote. Haleluya. Kwa sababu gani? Mimi katika kila wimbo nachukua kiini kilicho ndani. Je, huu wimbo utanisaidiaje? Mimi huwezi kunikuta naimba kizunguzungu kitawapa asibi hiyo. Hiyo na muinua Mungu saa ngapi? Haleluya. Mimi siimbi hiyo. Siku zote za maisha yako patia Mungu utukufu kuliko shetani. Haleluya. Usipende kuimba hii wimbo ya kusuta watu, haikusaidii. Haisaidii nafsi yako. Haleluya. Huyu mtu aliimba kufurahisha watu, hakuimba kujitukuza. Haleluya, kutukuza Mungu. Haleluya. Je, wewe ukiwa mahali pake unasema inua Bwana daima. Yaani ukishaimba huo wimbo unasikiaje? Haleluya. Unajisikia ndani yako unasema, Mungu mimi nakuinua, umenitoa hapa umenipeleka pale. Haleluya. Sasa wewe ukiwa saa zote wewe unaimba kizunguzungu kimewapata. Unajua wewe sasa hivi ni mfitina. Kwa sababu gani? Labda una biashara yako, umeshafungua, wenzako washafungua, unasema hao huwa wananionea kinyongo, umeweka kizunguzungu kimewapata, kizunguzungu. Haleluya. Na je, ukiinua Mungu hapa mahali hapa, umwambie Mungu nakuinua, haleluya, na kuabudu mahali hapa, sina cha kutumainia ila wewe tu. Wewe ndio utaleta customer kutoka pembe zote nne. Haleluya. Kwa nini Mungu asikuletee customer? Haleluya. Wewe umeenda kazini, kule kazini kuna vita bado moyoni unaimba kizunguzungu kimewapata. Kitakupata wewe. Haleluya. Maana wale wanaenda kwa waganga na wanatoa madhabihu. Wewe hata kizunguzungu unaimba kimekupata na fungu la 10 hautoi. Haleluya. Amen. Wewe hautoi fungu la 10 unasema kizunguzungu kitawapata. Nani kitampata? Yule mtu tu anaguza tu kile chenye mganga amewekea hapa tap. Nasikia Phanice, go home, I don't want to see you. Haleluya. Saa hiyo sura yake imegeuka ni ya umbwa. Haleluya. Kwa sababu gani? Mimi nampenda Mungu Vitu ambavyo unaweza fanya vikakutenga na Mungu. Haleluya. Unajua katika hii Biblia Daudi alikuwa mwenye dhambi zaidi. Lakini Saul hakuwa na dhambi, alikosa tu kumtii Mungu. Haleluya. Amemwambia go and kill, na yeye akaenda akaokota vinono vinono. Haleluya. Tamaa ikamuingia. Mungu akasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Haleluya. Daudi naye ameiba bibi ya mtu na akamuua. Imagine huyu bibi ndiye alizaa Solomon. Haleluya. Kwa sababu gani? Why does God prefer Daudi to be the man after his heart? Biblia inasema Daudi is the man after God's heart. Haleluya. Kwa sababu gani? Kuna mambo unaweza kufanya katika maisha yako ya kumpendeza Mungu mpaka Mungu akiwa katika kiti chako cha enzi, ukimkosea, ukienda kwake kumwambia naomba msamaha, anasema sawa, Yesu atashuka tena. Haleluya. Mungu akiwa juu, kuna mambo unaweza kutenda. Hivi vizunguzungu vyenye unaimba watu wakiinuka juu yako, si jambo lako na kwenda kuambia Mungu nimeinukiwa. Haleluya. Anaambia malaika go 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 go. Haleluya. Nenda Farisi ako katika trouble. Haleluya. Yaani hao wanarusha mshale mmoja na Yesu Kristo anarejesha kwa njia saba. Haleluya. Na huo ni urithi wa Mkristo. Biblia ndio inasema hivi. Haleluya. Na Deuteronomy inasema mtu aliyetafarakana na Mungu, ambaye hayuko kwa mapenzi ya Mungu, ambaye hapendi Mungu, yeye ndio anarusha mshale. Ukifikiria wewe una, yaani mimi wananionea, unarusha mshale, zinarudi kwa njia saba. Haleluya. Wewe ulikuwa na fitina kwa biashara, umeanza fitina, magonjwa yameingia kwako mpaka. Haleluya. Ukifika nyumbani unakuta mtoto ni mgonjwa, unapigiwa simu yule aliyekuwa shuleni amefukuzwa school fees. Haleluya. Landlord naye amefika. Na ukienda kazini asubuhi unaambiwa kazi imepungua, wewe nenda nyumbani. Unapiga magoti na unaambiwa, ndugu utafanya kazi lakini mshahara wako tunapunguza. Haleluya. Mshahara wako tunafanya nini? Tunapunguza. Unashaanza kuingia katika madeni. Umejua roho ya madeni ni shetani. Haleluya. Ukijikuta unadaiwa kushoto kulia, kushoto kulia, jiulize, am I serving the living God who says all things, fedha na dhahabu zote ni zangu? Haleluya. Yeye ndiye anasema hivyo, mali yote ya huu ulimwengu yote ni yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi najua kuna vitu vinaweza kuletea Mungu. Wacha nikupe hadithi kidogo tu. Haleluya. Kuna wakati mimi nilipookoka, nilipomjua Mungu, unajua kwenda kanisani sikuokoka. Haleluya. Nilipomjua Mungu nikajua neno. Tulikuwa pale kazini na mama mmoja akaanguka. Rafiki yangu aliomba in bold. Amen. Akaomba mpaka nikasema, hizi nguvu mimi nazitaka. Haleluya. Hizi nguvu mimi nazitaka. Nifanye nini nipate hizi nguvu za maombi? Maana Mungu ndio hutia watu nguvu za maombi. Haleluya. Hiyo haikutosha. Huyo mama wakati tunapiga naye story akaniambia, Fani, kule nyumbani jana kuna kijana alianguka pale kwa plot. Imagine niliomba mpaka huyo kijana akaamka. Akasema, "Why Jesus?" Yaani nikasikia, mbona mimi siombee hata watu pia mimi? Haleluya. Nikatamani. So, nikajiuliza nitapata vipi hizi nguvu? Nikajua ya kwamba kuna mambo yanaweza letea mtu Mungu. Haleluya. Jambo la kwanza ni kulinda utakatifu. Haleluya. Jambo la pili ni kutoa. Haleluya. Kutoa ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ni kusaidia watu na kutenda mema. Haleluya. Mahali jambo baya limeinuka, wewe ukiwa pale unatafuta ile jema. Haleluya. Kama huwezi unapaondoka. Haleluya. You look for ways to be happy. Unajua huwezi kuwa na furaha usipofurahisha mtu. Haleluya. Huwezi gombana na mtu alafu useme mimi na furaha leo nimegombana nimeweka mahali pako, unakuwa Mswahili. Haleluya. Waswahili ndio wanafanya hivyo, wanakuvalia leso, alafu wanafikiria sasa haya mimi ndio mimi. Bwana asifiwe. Lakini wewe umeokoka. Mimi nikaanza njia hiyo. Haleluya. Nikasema katika kanisa nitatoa. Haleluya. Sitatoa kile kiwango ambacho wanahitaji, bali nitatoa kadri ya uwezo.
Bwana asifiwe. Mimi nikaanza kutoa. Bwana asifiwe. Nikaanza kusaidia. Haleluya. Nikipata mtu ana shida na mconsult, namwambia kuhusu Yesu Kristo. Haleluya. Nikisikia mahali ugomvi umeanza, naangalia what is right.
We, chukua kombe kwa ile kabati.
Nasema what is right.
Pale kwa ile kabati kuna kombe.
Haleluya. Na kila mara nikampenda Mungu sana ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe. Kila mahali nikitembea, nikasoma Deuteronomy 6. Acha niwasomee.
Eh, fungua.
Kumbukumbu la Torati 6. Hiki kitabu kilinisaidia sana. 6, nikaanza pale 4. Sikiza e Israeli. Hapa Israeli nilijiweka mimi Phanice. Haleluya. Sikiza e Phanice. Na wewe sema sikiza e Mama Sara. Haleluya. Nikasema sikiza wewe Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja tu. Haleluya. Nikatoa nafasi za bwana wengine wote katika moyo wangu. Nikaweka Bwana Mungu. Maana nilikuwa na hasira fulani juu ya mume wangu sababu alikuwa ameniacha na mzigo wa watoto. Haleluya. Nikamtoa. Nikasema ulisema wewe ni baba wa yatima na mume wa wajane. I place you in the place of my husband. Haleluya. Nikapanda Mungu pale. Haleluya. Nataka nguvu za nini? Za maombi. Haleluya. Nikaweka Mungu pale. Na Biblia inasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Kichwa hapo.
Yaani everything in you. Haleluya. Yaani hata ukitenda jambo likifeli unasema ni kwa mapenzi yako Baba. Haleluya. Juzi nikawa kazini, nikaona Mama Sara mahali. Nikataka kuongea na yeye na akapotea. Nikakumbuka ulisema mapenzi yako Baba. Haleluya. Mapenzi yako Baba. Haleluya. Yaani chochote, hata nikifika kwa nyumba nikipata mtoto wangu anaoma, huwa naambia Mungu ni mapenzi yako. Haleluya. Ni mapenzi yako. Sianzi kupiga kelele nasema nafukuza shetani. Hapana, simwezi shetani. Haleluya. The moment you discover that hiyo place umeweka shetani ndani ya mdomo yako, weka Mungu. Haleluya. The moment you discover that hiyo shida inakusumbua, badala ya hiyo shida kuiombea sana, weka Mungu katika hiyo shida. Yeye anakuwa dawa. Haleluya. Na Biblia yangu ikaniambia tena, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Haleluya. Yaani mpende Mungu Baba wako. Ukikaa kwa nyumba, kaa na upendo wa Yesu Kristo. Haleluya. Yaani uko kwako, you are not the boss. Bwana asifiwe. Mtoto akikosa asifikiria kama Yesu angekuwa mimi, Yesu ningemfanyaje? Unafanya kama Yesu. Haleluya. Mzee akiingia kwa nyumba, hata kama ni mlevi anaenda hivi hivi, unasema Yesu alikuja ni kwa ajili ya hawa walevi. Kwa nini Barnaba siku alifunguliwa na Yesu akasulubishwa? Ni kwa ajili ya hawa walevi. Unamwambia karibu mzee wangu. Haleluya. Na huo ulevi wake tu mwambie karibu, karibu nyumbani. Haleluya. Yeye kule alitoka hata labda hajalewa. Ameonja kidogo tu, anataka kwenda kusikia huyu mwanamke anasema nini. Haleluya. Leo nataka kwenda kuchapa yule mwanamke, atafikiria mimi ni mlevi. Si mlevi, ameonja kidogo tu. Lakini unapomkaribisha kwa upendo, naongea kuhusu the power of love. Haleluya. Unapomkaribisha kwa upendo, atasema mama Kifideli kumbe alibadilika. Haleluya. Imagine mimi namkosea kwa kulewa. Haleluya. Unajua si kila mlevi analewa yani analewa kwa kupenda. Kuna wengine ni stress inawapeleka kule. Haleluya. Na akifika kwa nyumba, badala ya stress ukimpa amani, je, hataenda kulewa? Atakwambia hiyo tatizo inayomsumbua. Unajua sisi wanawake ni pere pere pere. Chochote kinakusumbua mimi naambia kila mtu, haleluya. Lakini mwanaume anakufa kiume. Haleluya. Anasumbuliwa lakini hasemi. Lakini anapokuja kujua ya kwamba huyu mwenzangu ninayekaa na yeye ni Mungu. Yeye anaenda kanisani lakini ana upendo ule wa Mungu. Haleluya. Atakuwa anakuambia badala ya kuambia Mungu. Bwana asifiwe.
Linatimia. Bwana asifiwe. Je, jiulize wewe unampenda Mungu vipi? Sasa mimi nikaanza kutii Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. The devil knows your stronghold and your weakness. Haleluya. Shetani anajua mahali wewe, Mungu anajua mahali umeinua Mungu zaidi. Shetani anapajua kabisa. Na ule mahali unaweza shusha Mungu, shetani anajua. Shetani anajua udhaifu wa kanisa hii na anajua ukuu wa kanisa hii. Haleluya. Kwa hiyo shetani pale pa your stronghold anapa weaken. That is the tactics. Ana weaken your strongholds. Na pale pa your weakness anapainua. Haleluya. Na kuambia shetani ana nafasi. Kama vile tu alivyoenda kwa nani Eve, akamuuliza, je, Mungu amesemaje? Ati Mungu amesema msile matunda yote ya Mungu ya shamba la Edeni. Unaona? Mungu amesemaje? Ati amesema msile na yeye kwa kimbelembele, badala amwambie mimi sikuambiwa. Asa amesema tu yale, lakini moja tu katikati tusile. Haleluya. That is the devil. Hata wewe atakuchallenge. Sasa mimi nikaendelea na shughuli zangu, na siku moja tukiwa katika maombi kanisani niliingiwa na nguvu zisizo za kawaida. Haleluya. Nilipokuwa hata nikiketi mahali, chochote kinachotendeka in the spirit kwa madhabahu nikaanza kuona. Haleluya. Mungu akanipa nguvu zisizo za kawaida. Kwa sababu mimi nilihitaji. Bwana asifiwe. Hata wewe unaweza enda kwa Mungu kwa kuhitaji unapewa. Haleluya. Nikapewa nguvu zisizo za kawaida. Mimi katika nyumba yangu nikaanza kupigana vita vya kiroho. Unajua nini hii vita watu wanapigana ati vya hivi umaskini nini hivi, mimi nishajua ni vya kimwili. Haleluya. There are spiritual wars ambapo mtu amejazwa nguvu za Mungu, Mungu anakupeleka katika anga nyingine. Haleluya. Ninaweza kuwa nimeketi hivi, nasikia kitu kimeniangukia pap. Haleluya. Mimi sijalala. Kinaniangukia pap na nasikia kinaanza kutembea. Haleluya. Labda nilikuwa nasoma Biblia na kinaniingia. Najua huyu ni shetani, hataki nisome Biblia. Naendelea na kusoma Biblia yangu. Haleluya. Nasema wewe ni kitu kidogo kwangu sana. Bwana asifiwe. Nikaamka asubuhi hivi, nasikia kitu kinaniambia pale mlangoni pako maji. Sasa ni kitu kinaniongelesha. Before you open the door, command. Ninaenda naambia Mungu kila nguvu zote za shetani ambazo zimewekwa hapa, sijui zimejituma ama zimetuma. Naziamuru kwa jina la Yesu Kristo zikaweze kuondoka. Haleluya. Sijafungua mlango, nikiangalia ninapata karatasi imefungwa hivi. Nikiangalia ndani imefungwa kibiriti, makaratasi ya shule, chumvi, sukari, kaunga, kamewekwa hapo mlangoni kwangu. Haleluya. Najiuliza, na mlango umefungwa, nimepata aje ndani? Nakumbuka kumbe mimi napigana vita vya kiroho. Huyu ni mtu ameingia spiritual. Hii vitabu ni kuharibu masomo ya watoto wangu. Haleluya. Hivi chumvi nini nini hivi ndiye ameleta umaskini kwangu. Haleluya. Naambia Mungu asante na kuinua. Mimi sitaki kukemea toka toka. Ni Mungu aliniambia command. When I commanded I see. Natoa mimi natupa nje, namwambia mchawi endelea. Haleluya. Nika command every spirit in the plot ambao mapaka yanatembea tembea, mimi mahali nakaa paka hatembei juu. Haleluya. I cannot accept the devil. Maana Biblia inasema katika Zaburi Mungu atakupa usingizi mtulivu. Kwa nini niruhusu shetani anisumbue? Nikawa na nguvu zisizo za kawaida. Haleluya. Nikapokea. Bwana asifiwe. Lakini nguvu hizi zikadidimia. Na kufundisha wewe the power of love. Zilididimia kwa nini? Nilikaa kikao na shetani. Haleluya. Si nilikaa chini shetani akaja hivi, pana moyo wangu ndio ulisema. Moyo wangu uliniuliza, wewe watumika pale kanisani, watoa wafanya nini? Na watoto wako wanasoma. Kuna siku hata kanisa imekununulia hata kahawa. Unaona kazi ya shetani? Anakupa facts. Nasema hapana. Nikasema fungu la 10 nalipa school fees. Haleluya. Nikaacha kutoa.
Mimi nakwambia kuna nguvu katika kutoa. Haleluya. The moment niliacha kutoa, nikawa mgumu mpaka kwangu mwenyewe. Haleluya. Yeah, unakuwa mgumu mpaka kwako mwenyewe. Na nikienda nikinunua kuku ile 130, nasema afadhali ningenunua miguu ya 50. Amen. Umekuwa mgumu mpaka kwako mwenyewe. Usicheze na Mungu. Don't play with God. Haleluya. Mungu si mwanadamu. Haleluya. Nikawa mgumu mpaka kwangu mwenyewe. Sasa hata siwezi jinunulia hata nguo. Bwana asifiwe. Maana kila kitu ni gharama. Haleluya. Lakini wakati ule nilikuwa mtoaji mzuri, nilikuwa msomaji neno vizuri, nilikuwa mwombezi mzuri. Mimi hivi vitu vilikuwa vinakuja tu vyenyewe. Haleluya. Hata mavazi navaa leo nilinunua wakati ule. Haleluya. Amen. Kwa hivyo shetani anajua your strongholds. Akijua wewe ni mtoaji, atakuketisha chini na maneno yake, na the moment you go astray, it's the end of you. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mambo yakawa magumu zaidi. Yaani nakutana na mtu anasema, Mama Fideli, mimi naenda kulala na njaa, na kwangu nimeweka kwa store mifuko 5 ya unga. Haleluya. Siwezi chukua mmoja nimpatie, kwa sababu nasema nikimpatia nitatoa wapi tena? Haleluya. Mimi hii budget nimefanya full month. Unaona, nimekuwa mgumu mpaka sasa siwezi saidia mtu yoyote. Haleluya. Nikichukua pesa hivi nikitumia mzazi nasema na wewe mama sasa wewe si umezeeka tu. Sasa huyu amezeeka ale nini? Haleluya. Lakini siku moja nilipojigundua, naendelea kumaliza. Nataka niwasomee kifungu kimoja katika Biblia ambacho Yesu Kristo anasema kulikuwa Luke 15. Nataka tumalize. Upendo wa mtu kwa Mungu. Bwana asifiwe. The power of love. The moment you love your altar, the altar will speak. Hallelujah. Utakapopenda madhabahu yako, madhabahu yako yataongea. Hallelujah. Unapopeleka maombi yako, hata Biblia inasema tukumbukeni wale wanaohangaika kwa mioyo yenu kwa ajili wasiende kwa Mungu na manunguniko. Hallelujah. Wale wanaokuhangaikia, wanakuombea. Hallelujah. Unajua biashara yako kama haiendi vizuri, itolee fungu la 10. Hallelujah. Fungu la 10 inaweza toa kiosk to a wholesale. Bwana asifiwe. Lakini ukosefu wa kuitolea inaweza toa wholesale to a kiosk. It's the vice versa. Hallelujah. Umejua hawa watu wanafanya biashara, wanaenda kule kwa waganga. Unajua wanafanikiwa kwa sababu gani? They observe the principles. Bwana asifiwe. In the kingdom there is the principles of the kingdom. Sasa yule mwenye anaenda kwa devil worshipper anaambiwa toa yule mtoto wako ambaye amefika university, it's painful. Si ni kweli? Anatoa, anafanikiwa. Ana observe masharti ya hiyo kingdom. Hallelujah. Je, wewe una observe masharti the kingdom of God? Unajua the kingdom of God, kwa sababu gani Yesu alisema we look for the kingdom of God? Kingdom means king, dom means dominion. So Jesus and the Father wants to be the king and us Christians to dominate. Amen. Yesu anataka tuwakae as a big family. Hallelujah. They be the kings na sisi tuwe wana katika ufalme. Hallelujah. Tuzunguke katika ufalme, tukienda jikoni tukikula, tukizunguka katika ufalme, tukicheza tukiimba. Hallelujah. Lakini uwapatie utukufu wao ya kwamba wao ndio wafalme katika your kingdom. Hallelujah. Sio wewe uwe mfalme. Hallelujah. Luke 15, hapa ni ka story mmekasikia sana, lakini nilipata kitu fulani pale. Unajua hii Biblia ina revelation kila mara. Hallelujah. Luke 15 tuanzia pale 11. Hey, nataka mtu anisomee, maana ni story kubwa.
Haleluya. Katika kitabu cha Luka 15 kwanza mstari wa 11. Hayo inasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kiu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokuwa nguruwe wala. Wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu waliokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwanao, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio,
Akambusu sana. Akambusu.
akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena. Lakini baba alimwambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, akamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndani. Yule aliyenona akamchinje. Basi tule na tufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuweko shambani, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake ni nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye akatoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, we u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa na yeye amefufuka.
Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni story umeisikia sana, si ndio? Amen. Kulikuwa na wana wawili katika ufalme wa Mungu. Kama vile sisi tuko hapa. Bwana asifiwe. Kuna watu wa aina mbili katika ufalme huu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kulikuwa na mwana mmoja ambaye alitamani kipawa sana kama mimi. Bwana asifiwe. Alipopokea aliondoka, akaambia Mungu nipe vyangu. Bwana asifiwe. Kuna mtu aliokoka tu kwa sababu ana shida. Haleluya. Shida yake ikitatuliwa anaenda zake. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mtu aliokoka kwa sababu alisikia kwa Yesu kuna uponyaji, na akija akipokea uponyaji atanyenyekea sana, kwa vile Yesu Kristo ni mwingi wa rehema. Anapookoka, anapotiwa nguvu, anapopona, anaacha wokovu, anarudi njia zake. Haleluya. Huyu yuaitwa mwanampotevu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu alisikia kwa Yesu Kristo, ukimwomba Yesu Kristo kama umesoma utapata kazi. Yeye ako hapa tu, maombi yake, Baba nipe kazi, Baba nipe kazi. Atakapopokea kazi, aendeshe gari barabarani, atakosa nafasi ya kuja hekaluni. Haleluya. Atasema mimi na hekalu, hata mimi nitembeapo ninamuomba Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kuna mwingine yuko hapa siku zote. Siku zote anaenda kanisani, anamtumikia Mungu lakini kwa manunguniko. Haleluya. Yeye anamtumikia Mungu lakini umaskini ni sehemu yake. Haleluya. Anamtumikia Mungu lakini ukosefu wa amani ni sehemu yake. Hata akiwa hapa hajui itakuwaje. Huyu ni mwana ambaye anakaa kwa Mungu, anakaa katika huu ufalme. Ni huyu mwana mwenye alikuwa anaenda akifanya kazi kule na akirudi yeye ni kunung'unika tu. Anafanya kazi, amekuwa a slave in the kingdom. Haleluya. Yeye hajui ya kwamba vile babake ako navyo ni vyake, hana huo ufahamu. Haleluya. Unajua huyu mwana mpotevu alipoenda kumaliza mali zake alikuwa hana ufahamu, maana Biblia inasema alipozingatia. Haleluya. Wengi wameokoka lakini hawana ufahamu. Haleluya. Naomba Mungu akupe ufahamu, wokovu wako unaenda wapi? Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna watu wanamtumikia Mungu lakini they are slaves. Haleluya. But that is not the wish of God. Biblia inasema ya kwamba huyu Bwana alimwambia, vyote nilivyo navyo ni vyako. Haleluya. God does not want us to be slaves in the kingdom. He wants us to be sons and the daughters in the kingdom. Haleluya. Anataka kama vile Ruto ana watoto wake, Ruto ana watoto wake katika kule State House. Mtoto haombi Ruto ruhusa ya kutoka, wala haombi mtumwa. Haleluya. Akitaka kutoka anapeana order, I want to go somewhere. Anapandishwa ndege anaenda free. Bwana asifiwe. Hivyo ndio Mungu anataka tuwe katika ufalme wake. Tusiwe wana wapotevu wala tusiwe watumwa. Haleluya. Hawa wana wote wawili, mmoja alikuwa ni mtumwa na mwingine alikuwa mpotevu. Jiulize, Biblia yangu inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu sana hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili yoyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni wangapi katika maisha wanaishi saa hii wanataka yaendelee hadi mwisho? Mikono juu. The way you are today, unataka haya maisha yenye uko nayo saa hii yawe ndio maisha yako ya milele? Ni wangapi? Hakuna hata mmoja. Which means sisi tumemwamini Mungu lakini hatuna uzima wa nani? Wa milele. Amen.
Haulipi. Amen. Maana the moment wewe unalipa rent, wewe ni mtumwa wa landlord. You are a slave to your landlord. Hallelujah. Siku moja tu kibarua kikatika katikati ta, umeanza kukuna kichwa. Nitasemaje na landlord? Hallelujah. Mkristo wa sahi analipa landlord. Kwa hivyo wewe kusema uko huru ni iwe haulipi rent, hauishi kwa nyumba ya mtu. Wewe utasema uko huru. Anakuweka huru kabisa kabisa. Hata sisi hapa kanisani hatujapata uhuru. Ni tuombe Mungu sana, maana uhuru wa kwanza ni upatikane kanisani. Haleluya. Ndio hii kanisa itazaa matunda ya uhuru wa kwetu. Haleluya. Amen. Hatuwezi kuwa slaves in the church na tuwe huru kwetu, urongo. Amen. Uhuru unaanza kwa Mungu. Kwa hivyo tuombe sana, tuweke huru na Mungu hapa mahali tulipo. Na kama vile Biblia inasema dunia na vyote vilivyomo ni mali yangu. Kwa nini Mungu asitupe? Amen. Kwa hivyo upendo wako kwa Mungu ndio utakao kuletea hivi vyote. Na hata kama wewe ni mpotevu, unaona huyu mwana alivyorudi kwa Mungu, alivishwa vazi lipya. Haleluya. Mungu anakuosha kabisa na kuondolea dhambi zako. Haleluya. Anakuvisha vazi lipya, anakuvisha pete ambayo ni ya wokovu. Haleluya. Kuna wengi wameokoka na hawana pete ya wokovu. Haleluya. Nobody can know that you are saved because you don't have the emblem of salvation in you. Haleluya. Ukiwa kazini mahali kwa bidhaa huko, ukiwa kwa ploti mahali kuna kelele, wamama wanapiga masengenyo, wewe wapatikana. Haleluya. Ukienda kwa fitina, wewe uko. Haleluya. Je, ukienda kwa washerati unaogopa tu pasta, lakini kwa washerati wewe ni mmoja. Haleluya. Kwa hivyo tuombe Mungu sana atuvishe pete ya wokovu. Haleluya. Akikuvisha pete ya wokovu, atamrejesha Yesu Kristo msalabani. Mtoto huyu alichinjiwa kondoo ambaye amenona. Ilikuwa ishara ya damu ya Yesu Kristo iliyotiririka msalabani. Haleluya. Mungu yuko tayari ni kwa ajili yako akamrejesha Yesu tena msalabani, ili ya kwamba ukavishwe pete ya wokovu, uvishwe vazi la wokovu, utolewe vazi la madeni, utolewe vazi la umaskini, ukatolewe vazi la magonjwa, ukatolewe vazi la ukosefu. Haleluya. Upweke utakuondokea. Bwana asifiwe. Watoto wataanza kukutii. Kwa sababu gani? Ndani yako hata kikombe kinamjua Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ukitaka kukunywa maji, unachukua unasema na kunywa damu yako. Mtoto akiingiwa na kagonjwa, unabadilisha maji na akimwambia mama nataka maji, unasema maji haya nayaweka damu ya Yesu Kristo, ikapatikane wokovu, ikapatikane uzima ndani ya mtoto huyu. Haleluya. Mbarikiweni sana.
Jina la Baba lipewe sifa. Haleluya. Haleluya. Amen. Nataka tuende. Kuna mwenye anaenda kazi. Acha nianzie hapo. Kuna mwenye anaenda kazi kabla saa 6. Kabla saa 6. Unaweza toa sadaka sasa hivi, so that when we